Vilio na simanzi vimetawala katika viwanja vya Jeshi la Wananchi Lugalo katika tukio la kuaga miili 13 ya wanafamilia waliofariki katika ajali ya gari Septemba 17 huko nchini Uganda. Akitoa salamu za rambirambi na kukabidhi miili 13 kwa niaba ya Rais Yoweri Kaguta Museveni na serikali ya Uganda, Waziri wa Ofisi ya Rais anayeshughulikia masuala ya Kampala Bi Beti Kamya amesema serikali ya Uganda inatoa pole kwa wanafamilia na Watanzania kwa ujumla, lakini pia inachunguza chanzo kilichosababisha ajali iliyopoteza maisha ya wanafamilia hao.
His Excellency, President of the Republic of Tanzania and the entire government, the families, relatives and friends of the people who died in an accident at Katonga, Kampala, Masaka, Mbarara Highway. It was with profound shock that I learned of the demise of Tanzanian nationals who died in a fatal accident while on their return journey after a marriage ceremony. I wish to convey most heartfelt condolences on my own behalf, that of my family, and indeed of the people of Uganda to the bereaved families and to the United Republic of Tanzania as well. May God comfort you with peace at this most difficult time of grief. The government of Uganda regrets the occurrence of this incident. Investigations are being held to determine what could have caused the accident that resulted into the loss of life of our people who died, as well as others who were injured and are now in hospital. We share in the grief of the families and pray the Almighty God to grant them comfort and sustain them with His grace at this time of grief. May the Almighty God rest their souls in eternal peace.
Naye waziri wa nchi ofisi ya Rais Angellah Kairuki akizungumza kwa niaba ya serikali wakati wa kupokea miili hiyo amesema serikali ya Tanzania imepokea kwa masikitiko vifo vya wanafamilia hao.
Nimepokea kwa niaba ya serikali hati kwa ajili ya miili ya wapendwa wetu 13 waliopoteza maisha nchini Uganda. Nipende tu kusema kwa niaba ya serikali na familia, tumepokea miili hiyo kwa huzuni kubwa. Kwetu sisi kama nchi ni siku ya masikitiko makubwa na huzuni kubwa, kwa kuwa tumepokea miili ya wapendwa wetu 13 waliopoteza maisha katika ajali ya basi aina ya Coaster usiku wa kuamkia tarehe 18 Septemba mwaka huu wa 2017 katika eneo la Mto Katonga.
Pia Waziri Kairuki ameishukuru serikali ya Uganda kwa kugharamia kusafirisha miili yote 13 mpaka nchini Tanzania. Pia kwa waziri wa ofisi ya Rais anayeshughulikia Kampala Bi Beti Kamya kwa msaada huo mkubwa.
Aidha, serikali ya Uganda iligharamia safari ya miili ya marehemu hawa jana tarehe 19 Septemba mwaka 2017 kwa ndege ya kukodi ambayo iliwasili hapa nchini saa 3 usiku. Kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. John Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kipekee kutoa shukrani za dhati kabisa kutoka mioyoni wetu kwa msaada huo kutoka kwa Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda. Kwa dada yangu Mheshimiwa Beti Kamya, waziri mwenzangu wa nchi katika ofisi ya Rais unayesimamia masuala ya Kampala, nikushukuru kwa mara nyingine tena kwa niaba ya serikali pamoja na wananchi wa Tanzania kwa ujasiri wako mkubwa na kwa uongozi wako mkubwa ambao umeuonyesha katika kukamilisha zoezi hili, lakini zaidi kujitolea kwako kusindikiza miili hii ya marehemu wapendwa wetu hadi hapa Dar es Salaam, Tanzania.
Angellah Kairuki ameiomba familia hiyo ya aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Mpwapwa Dodoma Mheshimiwa Gregory Teu kuwa wastahimilivu katika kipindi hiki kigumu.
Lakini zaidi tunaendelea kuwaomba waombolezaji na wanafamilia, na kwa niaba yenu tuendelee kuwaomba waendelee kustahimili katika kipindi hiki kigumu ambapo wamepotelewa na wapendwa wao. Kwa kweli ni msiba mzito sana. Ukiangalia kwa Mheshimiwa Teu, umepoteza baba, umepoteza mtoto wako wa kwanza, Umepoteza dada, umepoteza baba wadogo, umepoteza shangazi na wengine wote. Tunaamini hapa katika umati huu wangeweza kuwepo watu wengi, lakini kila mmoja kwa namna moja au nyingine ameguswa na amefiwa na mtu wa karibu sana. Hatuna namna kama serikali ya kuelezea masikitiko yetu na majonzi haya, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu awapatie wepesi ili muweze kuvuka katika kipindi hiki.
Akitoa neno la Mungu katika msiba huo, mchungaji wa kanisa la Anglican Jerome Napela amesema Watanzania wanatakiwa kujiweka tayari, kwani hakuna anayejua wakati wa kuondoka duniani.
Na walio ndugu zangu, katika nyakati hizi tujiweke tayari. Wakati wowote ule tunaitwa, wakati wowote ule Mungu anataka turudi mbinguni. Hapa sio kwetu sisi, hapa ni wapitaji tu na wenyeji wetu huko mbinguni. Na kwa sababu hatujui siku wala saa tutakayoitwa, nawaalika ninyi nyote mlioko hapa kujiweka tayari. Saa tutakayoitwa tuwe na hakika ya kwamba tunakwenda kukaa kwenye mikono yake. Na anatumia lugha rahisi ya picha akieleza kwamba maisha yetu anayeyajua na kuyamiliki sana sio sisi wenyewe, isipokuwa ni Mungu, na yeye ndiye anayepanga kutoka kwetu na kuingia kwetu. Na anafananisha na mfano rahisi kabisa ambao sisi tumeuzoea kwamba mwizi anakuja usiku wakati mwenye nyumba akiwa anadhani yuko salama, amelala, amepumzika, hajui atakayotokea baadaye. Na anasema kama angejua kwamba majira fulani mwizi atakuja aibe, asingeacha macho yake asinzie.